Sekta ya utalii inaendelea kuimarika katika kaunti ya Lamu kufuatia ujio wa meli iliyowabeba watalii 120 kutoka Ulaya. Maofisa wa usalama wameweka doria ili kuhakikisha wageni hao wanapewa usalama wa kutosha. Meli hiyo iitwayo HH Diana imetoka Ushelisheli, Zanzibar, Pemba na kesho inatarajiwa kutia nanga huko Mombasa.
Mwendo wa saa 1 asubuhi MV Diana kutoka Zanzibar iliweza kuwasili bahari ya Lamu, mlango mkuu wa bahari wa Shela, ikiwa na wageni 120. Ni meli iliyo na wageni wengi ambao wametoka taifa la Amerika. Lengo kuu ni kufika Lamu kuweza kujitalii, kuzuru vivutio vya watalii, ikizingatiwa Lamu unategemea tu sekta ya utalii katika kumudu maisha yake. Hii ni mara ya pili MV Diana kuwasili kaunti ya Lamu Septemba 2023. Meli hii pia iliweza kuwasili katika kaunti ya Lamu na wageni kuzuru eneo hili.
Hii ni kuonyesha kwa sasa Lamu inaanza kutambulikana kwa upande wa zile meli za utalii. Tunatarajia baada ya meli hii na meli zingine pia zitaanza kufika hapa Lamu. Kwa hivyo kwa wakazi, Waswahili husema mgeni aje na mwenyeji apone.
We are here today. We are coming from Zanzibar, Seychelles. Before we were in Europe, Italy, France, Spain, Greece. We have been doing a long journey. The objective is to explore other culture, see what other don't. This is the motto of our company.
Hii meli sasa inaanza kuweka Kenya kama one of the destinations and ikitoka hapa inaenda Mombasa, inaenda kuchukua cruise kutoka Mombasa ambayo inaenda nao. Hiyo ni kuonyesha kuwa ya kwamba sisi kama Kenya sasa tumefika katika lengo ya kimataifa, na hii biashara ya cruise tunajua kuwa inaleta faida sana katika nchi. Hawa cruise wakija hapa, unajua pale wanaishi ni kama hoteli, wanapewa chakula, nini, maji, kila kitu. Sasa hiyo ni biashara kubwa sana katika nchi na kwa watu wetu kama Wakenya.
Lamu imeonyesha kuwa ina mahali pa kuwatumbuiza hawa wageni na pa kuwakaribisha hawa wageni.
Na tunahakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha katika Lamu. Hasa hapa Amu Island ni mahali ambapo tunasema kwamba island ni mahali ambapo ni salama zaidi katika Kenya mzima.
Tunatarajia mafanikio ya kupata kuwatembeza na sisi tukapata ruzuku ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia.
Watu tulioko Lamu tuendelee kudumisha utamaduni wetu kama Waafrika, maana tuko jamii mbalimbali, tumetangamana tukiwa kabila nyingi. Kwa hiyo tuendelee kudumisha utamaduni wetu ndio tupate kuvutia na tuendelee kudumisha Uafrika.
MV Diana imeweza kupokewa na halmashauri ya bandari nchini KPA, serikali ya kaunti ya Lamu, wadau mbalimbali wa utalii wameweza kufika eneo hili ili kuweza kuipokea meli hii ikiwa na wageni, na kwa sasa wageni wako katika kaunti ya Lamu, watasalia eneo hili kwa masaa kadhaa ili kujivinjari ama kujitalii maeneo mbalimbali, na kama tulivyoweza kuwasikia wale wadau mbalimbali wakiongozwa na meneja wa KPA kadhalika gavana wa Lamu, ni kwamba wanatarajia kwamba kaunti ya Lamu itaweza kunufaika, kwani vinyago na bidhaa mbalimbali za kitamaduni zimeweza kuwekwa hapa kwa maonesho ili watalii waweze kununua. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.